Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo huku taifa la Kenya likiungana tu na ulimwengu kuadhimisha siku ya wanawake, kina mama kaunti ya Bungoma wamelalamikia dhuluma za kijinsia ambazo zimechangia kuvunjika kwa ndoa nyingi nchini. Wakizungumza na wanahabari mjini Webuye, kina mama hao wakiongozwa na Daktari Electine Nasambu na meneja katika afisi ya mbunge wa kaunti ya Bungoma Sella Wanyonyi wamekashifu dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake, hali ambayo imechangia ndoa nyingi kuvunjika huku watoto wakiachwa bila walezi. Haya yanajiri mwanamke mmoja mjini Busia akitafuta haki baada ya kushambuliwa mara kwa mara na mumewe. Mwanamke huyo Metrin Okumu anadai alivamiwa na mumewe hapo jana na kumwacha na majeraha mabaya.
Bwanangu alienda kazi akamaliza huko mawiki 2 akarudi. Vile kurudi akalala kwa kiti. Wakampigia simu alikuja kazi akatoka. Kesho yake jana sasa nikatoka nikaenda hapa, alikuwa anakunywa na huyo mumama. Vile nimuuliza tu kumuita tu na anaanza mangumi kunipiga. Vile mimi kuita kumuuliza tu chakula, anakaa na mama anakunywa na mama anakunywa pombe, wanachukua pombe wananimwagilia, alafu anaanza kunipiga.
Fanya mentorship programs, tunatembea kwa mashule tukipeana our pads drive. Pia tumekuwa tukimentor wasichana na kuwaambia kwamba waweze kujilinda, waweze kujikinga, kwa sababu they also have a choice to make, sababu ingawa ni watoto lakini sio watoto kulingana na umri wa Kenya. Adulthood starts at 18, but anybody ambaye ukifika 12 years tunawa encourage kuwa na self care, waweze kufanya uamuzi ambao ni wa mwafaka wa kujikinga na mimba ya mapema.
Want to talk more of empowerment. Economic empowerment is very, very key in this situation. There are many causes, but I find that economic empowerment is the one, or economic deficit in their families is the one causing all this.